Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi kipendacho, kipindi cha Kitabu cha Dhahabu, kipindi kinachokupa nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusu vitabu vya roho ya unabii. Na kama ilivyo kawaida kwa mwaka huu tumekuwa tukiangalia kitabu cha wazee na manabii. Mpaka sasa tumeangalia sehemu mbalimbali, na siku hii ya leo tunaangalia sehemu inayosema mweleka kati ya mbingu na dunia. Mweleka huo ni upi ambao ulipigwa kati ya mbingu na dunia? Endelea kwa pamoja nasi tuweze kuendelea kujifunza. Mimi ni Rebecca Dennis na siku hii ya leo nipo naye Mchungaji Baraka Laizer. Mchungaji, habari ya leo?
Salama sana.
Muda sana umepita.
Yaani kweli.
Karibu tena kwenye kipindi cha leo.
Asante sana.
Mtazamaji, kabla hatujaendelea tupate ombi. Mchungaji, tupate ombi.
Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya utukufu wako na baraka zako katika maisha yetu. Tunakuomba kwamba uwe pamoja nasi tunapojifunza katika wakati huu tena, kwa jina la Yesu. Amen.
Amina. Mtazamaji wa kipindi cha Kitabu cha Dhahabu, kama nilivyosema hapo awali, siku hii ya leo tutaangalia sehemu inayosema mweleka kati ya mbingu na dunia, na tutaangazia ukurasa wa 32, Mwanzo 32 na 33, lakini pia tutaangalia kuhusu mpambano kati ya Yakobo na Mungu. Na kipindi kilichopita tuliangalia Yakobo alivyochukua mibaraka ya ndugu yake, tukaangalia pia Yakobo alivyotoroka nyumbani kwa sababu ndugu yake alikuwa na hasira naye, lakini pia tukaangalia alivyooa na kupata mali, kulikuwaje na ilikuwaje, na tukaangalia pia mvutano wa Yakobo kurudi nyumbani kwa sababu ya kile alichokuwa amekifanya. Sasa siku hii ya leo tutaangalia sana wasiwasi aliokuwa nao, mvutano wa kihisia na kisaikolojia wa Yakobo juu ya kukutana na ndugu yake, lakini pia tutaangalia huu mweleka uliofanyika ama mpambano uliofanyika kati ya Yakobo na Mungu. Mchungaji, Yakobo aliamua kutanguliza familia yake alivyokuwa anarudi kutoka alikokimbilia, na tunaweza kusema kwamba alikuwa tayari familia yake kufa ama kuangamia ama kutoa familia yake kafara kabla yake.
Kwanza kabisa nipende kushukuru kwa sababu ya siku ya leo na hasa kile ambacho tunakiangazia siku ya leo. Mmoja kati ya wahusika wa Biblia ambao ninawafurahia kujifunza na ninawapenda ni Yakobo. Yakobo ni mmoja kati ya watu muhimu sana ndani ya Biblia. Nimejaribu kuangalia kwenye sura hii ya 32 vile Yakobo alichokifanya akiwa ameitanguliza familia yake. Kuna vitu vingi kama msikilizaji amekuwa akifuatilia katika vipindi vya nyuma. Yakobo amekuwa na changamoto, naweza kusema kwa lugha rahisi ya kileo. Amekuwa na changamoto ya kuchukua vitu ambavyo sio vya kwake, kuweka mikono yake kwenye vitu ambavyo sio vya kwake.
Sio vyake.
Tabia yake hiyo imeendelea, na nasema wazi kabisa kwamba ni tabia, ilikuwa tabia yake imekuwa ikiendelea. Baadaye moyoni mwake tunaposoma sura hii ya leo tunatambua kwamba kuna kitu ambacho kinakuja cha tofauti. Yakobo yule sio Yakobo tena, ni kama ana badiliko fulani hivi. Lakini sasa kwa nini anaitanguliza familia yake? Anakuwa anawatanguliza mbele. Tukumbuke pia kwamba si tu kwamba anaitanguliza familia yake, lakini aliwagawa kwa makundi makundi. Katika hali ya kawaida, wakati wa zamani Yakobo anapokuwa anazaliwa, kumbuka familia ambayo anazaliwa Yakobo, nikukumbushe kidogo pamoja na mtazamaji anayetutazama, unakumbuka, unafahamu kwamba Yakobo babu yake alikuwa ni Abrahamu. Na unakumbuka wakati fulani Abrahamu aliwahi kwenda kumuokoa mjomba wake Lutu wakati wametekwa kule Sodoma, na akaenda yeye na familia yake akapambana na wale watu ambao walikuwa wamewateka kina Lutu, akawaokoa kina Lutu. Familia fulani hivi kama unaweza kuona ya kimapambano pambano hivi. Kwa hiyo tunakuja kuona mpaka kwa mjukuu wake sasa huyu Yakobo.
Physically, au niseme kwa hali ya kawaida ya kibinadamu, aliitanguliza familia yake kwa ajili ya pambano, kwa sababu alijua kwamba ndugu yake na yeye atakuwa amejipanga kwa ajili ya kupambana.
Pambana.
Ni kweli kwamba mabadiliko ya kiroho yanakuja kwa Yakobo tofauti kidogo kidogo, taratibu taratibu, lakini alikuwa na hii hali bado ya kutaka kupambana na ndugu yake, au niweze kusema kujihami. Ndio maana ukisoma hii sura ya 32 anawapanga kwa makundi manne. Anasema kundi la kwanza, kama Esau ataua kundi la kwanza, atakuja kwenye kundi lingine, atakuja hivyo hivyo mpaka amfikie yeye.
Mpaka aje nifikie makundi yote yameisha.
Yeah.
Sasa hivi kwani mchungaji, tuseme Yakobo angejishusha ingekuwa na tofauti gani katika hili swala zima la kukutana na ndugu yake?
Ndio sasa tunakuja kuona hapa, unaona tabia ya Yakobo tangu mwanzo, tangu alivyokuwa wakati ule, wakati anachukua vitu ambavyo sio vya kwake. Tumesema hilo, tumeiona wakati uliopita, tunaposoma kitabu hichi tunatambua hilo. Kwa sababu ya hiyo tabia yake ya namna hiyo, sio rahisi akawa mtu wa kujishusha, kwa sababu ni mtu tricky, mtu mjanja mjanja, ni mtu ambaye anafanya vitu kiujanja ujanja. Kwa hiyo na ukumbuke kwamba tabia inakuwa, tabia ndio inatafsiri mtu jinsi alivyo, kwa sababu alikuwa amekwisha kuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo sio rahisi akawa akajishusha. Naweza kusema, kutangulia kabisa kusema kwamba ilibidi Yakobo akutane na Mungu ili aweze kubadilika, ili aweze kujishusha, atambue kabisa kwamba mwanadamu anahitaji moyo wa unyenyekevu, mwanadamu anahitaji kushuka.
Kubadilika.
Mwanadamu hautatia mikono yako, hautaweka mikono yako kwenye vitu vyote tu, maana sio vitu vyote ambavyo ni vya kwako. Kuna vitu ambavyo ni vya wengine, inakupasa kuviheshimu vitu hivyo. Kwa hiyo ilibidi Mungu aingilie kati ili Yakobo aweze kuelewa hili somo.
Mchungaji, unaweza ukatuelezea kidogo mchakato wa kuanzia Yakobo kupanga familia zake kwenda hizo familia labda zilivyokutana na Esau, Biblia inasemaje?
Biblia inaeleza Yakobo alikuwa amewapanga, amewatengeneza kwa makundi makundi. Na sasa Esau na yeye alikuwa amejipanga. Lakini tunaona kwenye tunaposoma Biblia, tunaposoma pia na sura hii, anapoeleza hapa mtumishi wa Mungu Ellen White anapoandika hapa, anaeleza kwamba Roho wa Mungu alikuwa anamgusa Yakobo, hawa ndugu wawili, hawa ndugu kaka na ndugu yake, alikuwa anawagusa Yakobo pamoja na ndugu yake pia kule Esau.
Sawa.
Mungu alichokuwa anakitaka, Mungu alikuwa anataka amuonyeshe Yakobo kwanza pambano ambalo anapaswa kupambana nalo, ama pambano ambalo anapaswa kupigana nalo. Maana Yakobo alikuwa amejipanga kwa ajili ya kupigana na ndugu yake. Sasa lile pambano ambalo anapaswa kupambana nalo sio la kumpiga Esau, ama sio la kupambana na Esau, kwa sababu tatizo la lililotokea hapo sio tatizo la yeye na Esau, ni tatizo la yeye na yeye. Yaani ni tatizo la yeye na yeye mwenyewe.
Na yeye mwenyewe.
Kwa hiyo ni ile self, ni ile nafsi yake yeye mwenyewe. Na tutaweza kuona labda hapo mbele kidogo, natamani nieleze hapo mbele kidogo kwamba Mungu alipopambana ama pambano hili lilipopiganwa kati ya Yakobo, Biblia inasema na yule malaika, sio kwamba yule malaika alikuwa anapambana na Yakobo, lakini mimi naliona katika namna tofauti kwamba Yakobo alikuwa anapambana na tabia yake yeye mwenyewe.
Mwenyewe. Okay. Esau aliua familia za Yakobo zilizotangulia.
Tunaona kabisa kwamba Esau hawakupambana na Esau baadaye, baada ya Yakobo kupitia lile pambano huku, ndipo baadaye anakuja sasa anapatana na ndugu yake.
Ombi la Yakobo alipokuwa njiani kurudi kwenda kukutana na ndugu yake lilikuwa na maudhui gani?
Yakobo, unajua maisha yalikuwa sasa tayari yamemfundisha vitu vingi. Alikuwa amejifunza mengi katika maisha. Utakumbuka alipokuwa kwa Laban, mjomba wake kule, na yeye alipitia kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye maisha yake.
Kwa Oh, yani amelipiziwa kisasi.
Yani alipitia kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye maisha yake ni kisasi, lakini
Lakini sio yule aliyefanyiwa.
dunia ya leo inasema what goes around comes around.
Comes around.
Yeah, sijui kauli hiyo ina ukweli kiasi gani, lakini na siwezi kusema inaingia katika maisha ya kiroho kiasi gani, ila tu ninachoweza kusema wakati fulani kuna kitu pia kinachoitwa natural laws, yani sheria za asili, kwamba kile ambacho unakifanya kwa mtu mwingine kinaweza kikarudi wakati fulani.
Lazima kinarudi. Hata kama sio vile vile, kwa namna tofauti, lakini
Kinaweza kikarudi kwa namna fulani. Yakobo alikuwa amezoea uongo, kudanganya, kufanya vitu kwa mbinu mbinu, baadaye akafanyiwa vile vile na yeye pia.
yeah.
Maisha tayari yalikuwa yamemfundisha. Lakini pia jambo jingine, kumbuka kwamba wazazi wao tayari walikuwa wamesha, Esau anaona kifo cha mama yake, na baadaye baada sasa ya wao kubaki wawili, maisha tayari yameshawafundisha kila kitu ama vitu vingi, wamekwisha kuwa na masomo mengi juu ya maisha. Ndipo sasa baadaye wanarudi. Yakobo sasa anaona umuhimu wa kurudi kukutana na ndugu yake, na kurudi kupatana sasa na ndugu yake. Na kinachomsukuma sana ni kukumbuka mambo ya kule kwao, ni kukumbuka kurejea sasa nyumbani. Na anarejeaje nyumbani? Lazima apatane na ndugu yake, maana kurudi sasa kule nyumbani kwao lazima apatane na ndugu yake, maana alitoroka hata hivyo kwa sababu alikuwa amemkosea ndugu yake.
Yes. Sawa sawa. Sasa pale ulipokuwa unapatamani kupaelezea mchungaji, ni nani alipigana na, kusema tukipigana ni sawa, pambana na Yakobo.
Kupambana, kupigana, yale lilikuwa ni pambano la, labda niseme la physical, la kimwili kabisa pambano. Kuna dhana nyingi zinazoeleza. Nilikuwa najaribu kuangalia dhana ambayo inaeleza juu ya kwamba huyu ni nani ambaye alikuwa anapambana. Biblia inaeleza kwamba ni malaika. Biblia inaeleza tu kwamba ni malaika ndiye aliyekuwa anapambana na Yakobo.
Na Yakobo.
Lakini labda nitoe hint tu kidogo ama niseme kitu kidogo. Nilikuwa najaribu kuangalia kwamba ni nani alikuwa anapambana na Yakobo hapa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, labda nisome kitabu cha Yohana sura ya kwanza ambacho tunafahamu sana. Yohana sura ya kwanza fungu la kwanza. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mungu.
Alafu unapoendelea sasa kusoma vizuri utagundua kwamba anasema huyo neno alifanyika kuwa mwili.
Mungu. Okay.
Na hapo sasa ndipo utaona kwamba wakati fulani wapo wanazuoni wanaoeleza kwamba, na tunaposoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza fungu la kwanza, hiyo sura yote tunafahamu kabisa kwamba inaeleza kwamba ni Yesu mwenyewe, huyu neno ni Yesu. Unapoangalia kwa undani sasa katika theolojia inaeleza kwamba ni kitu kirefu kidogo, inaeleza kwa mapana kwamba Yesu mwenyewe ndiye aliyekuwa akipambana na Yakobo hapa.
Na Yakobo.
Biblia inaeleza na wakati fulani Biblia imemchora na kumueleza Yesu pia kama malaika. Wakati fulani tukisoma, wasomaji wa Biblia wanaelewa vizuri, tukisoma kitabu cha Daniel inaeleza mahali fulani Yesu akiwa anaelezwa pia kama malaika, tena anaelezwa kama malaika mkuu.
Okay.
Yeah.
Malaika mkuu si ndo Gabriel ama ni nani?
Biblia inamueleza kwamba malaika mkuu, yani kwa maana kwamba yeye ndiye jemedari wa jeshi la mbinguni, na jeshi la mbinguni ni hao malaika.
Oh.
Sasa aliye mkuu wao ni Yesu mwenyewe.
Okay.
Ilitokeaje mpaka ukawa na mpambano, mchungaji?
Tunaona vile ambavyo Yakobo sasa, unajua pambano hili anapokuja mpaka kupambana kabisa Yakobo, inaanzia kwenye nafsi. Ni jambo ambalo linaanza kwenye nafsi. Kwa hiyo Yakobo anapambana na nafsi yake kwanza juu ya kwenda akiwa anajipanga kwenda kupambana, kukutana na ndugu yake, kupambana na Esau.
Kukutana na
Sasa wakati anajipanga hivyo, nafsi yake pia inakuwa pia inapambana. Baadaye sasa inapokuwa wakati wa usiku, ndipo huyo malaika anapokuja.
Anatokea.
Na malaika huyo anapokuja, kuna sense fulani kama unaweza kufahamu pamoja na ndugu mtazamaji ambaye anatutazama kwa wakati huu, unapokuwa na sense ya pambano, yani unapokuwa na hisia za kupambana, unapokuwa na hisia juu ya kitu fulani labda kitatokea. Waswahili wanasema unapokuwa umeng'atwa na nyoka, hata jani likikugusa unakuwa unashtuka.
Hata jani likikugusa unashtuka.
Sasa yeye, kumbuka, alikuwa anadhana kwamba anaenda kupambana na ndugu yake. Akiwa amelala hapa wakati wa usiku, ndipo malaika yule anapokuja kumgusa, anadhani sasa kwamba ni nani? Ni Esau.
Oh, okay.
Na sasa anapambana mpaka baadaye alipogundua kwamba hapana, huyu ninayepambana naye sio Esau.
Huyu sio.
Hapo ndipo Mungu alitaka kumfundisha Yakobo kwamba aliyepaswa kupambana naye sio Esau. Aliyepaswa kupambana naye ni yeye mwenyewe, ile tabia yake yeye mwenyewe, vile alivyokuwa amezoea kufanya yeye mwenyewe. Hicho ndicho ambacho ndugu mtazamaji anapaswa kuelewa ya kwamba alichokuwa anapambana nacho Yakobo ni tabia yake. Yaani ile tabia yake mwenyewe, tabia ya ubinafsi, tabia ya kuchukua vitu ambavyo sio vya kwake. Mungu alitaka kumfundisha. Sasa climax ya kile ambacho Mungu alitaka kumfundisha na kumnyenyekeza sasa kabisa ni pale ambapo Biblia inasema aliguswa kwenye uvungu wa paja lake. Na sasa ni kama akateguka hivi kidogo, ndipo alipogundua kwamba kwa kweli huyu sio mtu wa kawaida.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba isingekuwa ile flight or flight, tunasema wazungu wanasema flight kidogo tu ngumi mkononi. Kwa hiyo isingekuwa ile hali ya Yakobo kujua kwamba Esau anamuinda ama akirudi Esau kuna purukushani itatokea, huenda asingepigana na malaika. Maanake ile ni ile hali ya ubinadamu kwamba umeguswa tu umenyenyuka.
Nataka nikukumbushe pia kwamba Yakobo tabia yake nyingine, alikuwa ni mtu ambaye anaamini kwamba kuna vitu anavyoweza kuvipata kwa nguvu zake mwenyewe.
Okay. Sawa.
Kama ambavyo katika Ukristo wengi leo pia tuko hivyo, wengi wanaamini kwamba kuna vitu ambavyo wanaweza kuvigain, kuvipata kwa nguvu zao wao wenyewe.
Zao wenyewe, yes.
Lakini si kweli. Vyote tunavyovipata, neno la Mungu liko wazi, vyote tunavyovipata ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Kila kitu tulicho nacho ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Mungu alitaka kumwonyesha neema Yakobo kwamba kila ambacho anakipata, kila anachokuwa nacho ni neema yake.
Kwa ule mpambano Mungu mpaka kuamua kushiriki kwenye ule mpambano.
Neema ya Mungu ilikuwa inafunuliwa kwa Yakobo afahamu kwamba kwa sababu wengi tumedhani kwamba kwa sababu ya Ukristo basi unaweza kuwa na haki, kwa sababu ya namna vile ninavyofanya ninaweza kujihesabia haki.
Oh.
Hapana, hapana. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na imani ya kumwamini Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo katika maisha ya Ukristo mimi kazi yangu ni kumwamini Yesu peke yake. Ninapomwamini Yesu ananipatia ile iliyo haki yake. Ananipatia kile kilicho, na ndilo somo kubwa ambalo tunajifunza hapa. Unaona Yakobo yeye alikuwa akitaka kitu fulani anapambana ili akipate kwa nguvu zake, kwa jasho lake yeye mwenyewe, akitaka mpaka sasa akaingia kwenye kitu kikubwa kabisa, uongo, Kwa kudanganya, alafu akachukua ule uzaliwa wa ndugu yake.
Wa ndugu yake. Okay. Mchungaji, kuna mtu yoyote kwenye Biblia ambaye alishawahi kupambana na Mungu zaidi ya Yakobo, ama mtu yoyote ambaye Mungu alishawahi kumtokea physically?
Yakobo anakuwa mtu ambaye pambano lake hata hivyo linakuwa tofauti kidogo, kwa sababu kwa kweli physically ni yeye peke yake, ni character pekee kwenye Biblia, ni mhusika mmoja pekee kwenye Biblia ambaye anaelezwa kupambana na malaika.
Na Mungu physically. Okay.
Ndio maana Biblia inasema hapo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 32 kwamba sasa wakati anabadilishwa jina, sasa utaitwa Israeli kwa sababu umepambana na wanadamu.
Na Mungu.
Mungu na yeye mwenyewe, Mungu alikuwa anafahamu kabisa kwamba huyu Yakobo naye alikuwa sio mtu wa mchezo. Alikuwa kitu kizuri ambacho ninakipenda kwake, alikuwa so focused, alikuwa determined sana, yani alikuwa kitu ambacho anakitaka Yakobo hakikosi, lazima akipate.
Lazima akipate.
Kwa hiyo hata baadaye alipogundua kwamba huyu ninayepambana naye sio mtu wa kawaida, akasema hapana, utayabadilisha maisha yangu.
Na sikuachii ndo. Sawa. Mchungaji, tukiendelea mbele kidogo, kwa nini Mungu, maana Biblia inasema alishindana akashinda.
Naam.
Ndio maana malaika akamgusa kwenye uvungu wa paja. Sasa kabla ya kugusa uvungu wa paja, kwa nini Mungu, maana mimi natamani kufikiria kwamba kama malaika angeamua kushinda, angeshinda.
Naam.
Sasa kwa nini alimwachia Yakobo aonekane kwamba ameshinda?
Hapa sasa ndipo inapokuja, unajua sasa hii sura ambayo tunajifunza siku hii ya leo ina vitu vingi ambavyo inaeleza. Hapa ndipo tunapokuja kufahamu na kuelewa hasa lile pambano ambalo Yakobo alikuwa akilifanya ama Yakobo alikuwa akipambana. Lakini tuje katika uhalisia. Kwani aliyeumizwa ni nani? Kwani Yakobo alimuumiza malaika?
Hapana.
Yakobo hakumuumiza malaika. Lakini ndio sasa uelewe, Yakobo hakuwa amemjeruhi malaika, ila yeye alijeruhiwa. Alafu bado sauti inasikika ikisema kwamba umepambana na wanadamu na Mungu, alafu umeonekana umefanyaje? Umeshinda. Ndio sasa nakuja kueleza kile ambacho nimekisema mwanzoni kwamba issue ilikuwa sio wale ambao walikuwa wanapambana wale wawili pale. Issue ilikuwa ni ile tabia kwamba umekubali kunyenyekea na umekubali leo hii Yakobo umekubali kwamba yani kila unachokipata ni kwa sababu ya Mungu. Umekubali kujifunza kwamba sio kwa nguvu zako mwenyewe umeshinda.
Okay.
Yani hilo peke yake linaonyesha kwamba sasa umeshinda. Yani umeshinda nini? Umeshinda ule ubinafsi.
Okay. Sawa.
Umeshinda ile tabia ya kudhani kwamba kila unachokiona kwenye macho yako ni stahili yako, kwamba ni cha kwako.
Ni stahiki yako, ni cha kwako.
Unakistahili wewe na sio mtu mwingine. Umeshinda hicho kitu. Na nakumbuka tulikuwa na wewe kwenye kipindi wakati fulani nikaeleza na nikasema kwamba kitu ambacho kinamsumbua mwanadamu ni ubinafsi. Tangu mwanzo kinachomsumbua mwanadamu ni ubinafsi. Ubinafsi kwamba ninataka niwe na hichi, ninataka niwe na hichi. Na tunaelezwa wazi kabisa kwamba dhambi ambayo Mungu atapambana nayo kwa mwanadamu mpaka mwisho wa wakati ni dhambi, ni ule ubinafsi.
Ni ubinafsi.
Yani ule umimi, ile self.
Mimi kwanza.
Hiyo Mungu atapambana nayo mpaka mwisho.
Tukiwa tunaenda kwenye pumziko kidogo kabla tujaenda. Kuna umuhimu gani ama kule malaika alikomtegua Yakobo paja kulikuwa kuna ashiria nini katika, tuseme katika muktadha wa fundisho kwa Yakobo, lakini pia fundisho kwetu sisi?
Yakobo alikuwa kama nilivyosema, hoja iliyo kubwa sana hapa ni ile tabia ya Yakobo, vile alivyokuwa, yani alivyokuwa mtu wa kujipambania mwenyewe, kupambana mambo yake.
yeye mwenyewe. Sasa Mungu ilibidi afanye kitu, yaani Yakobo asingeweza kubadilika mpaka kitu fulani kifanyike. Na wakati mwingine sisi kuna mguso wa tofauti ambao tunahitaji kuupata ili maisha yetu yabadilike. Unajua hili linanifundisha nini Rebecca? Hili jambo ama linanipatia mfano gani mwingine? Unakumbuka kwanza niseme ili Yakobo aweze kuwa fully dependent, yani aweze kuwa mtegemezi wa moja kwa moja kwa Mungu, ilibidi aguswe kwenye uvungu wa paja lake. Yani ilibidi apewe ukilema kidogo ili aweze kumwamini Mungu, ili aweze kumtegemea Mungu moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Mungu anachokitaka kwetu tumtegemee. Hicho ndicho Mungu ambacho anahitaji kwetu. Na Mungu amekuwa, natoa mfano mwingine hapa, Mungu amekuwa hana mchezo niseme kwa wale wote ambao ni watu wake, alafu eti haumtegemei. Yani unaona kama vile kuna vitu ambavyo unaweza kufanya kwa wewe mwenyewe. Na hichi nataka nimpatie pia ujasiri mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hichi ya kwamba kwa kweli kila ambacho unakifanya kwenye maisha yako unapaswa kumtegemea Mungu. Unakumbuka Zekaria baba yake Yohana Mbatizaji aliambiwa kwamba mke wake atapata ujauzito na atazaliwa mtoto.
Mtoto.
Na wao pia ni moja kati ya watu ambao umri ulikuwa umeshaenda kwa taratibu za kawaida za kibinadamu za kuzaa mtoto, wakati ulikuwa umekwisha kupita. Akawa alipoulizwa, malaika Gabrieli alipomtokea kwenye hekalu akamwambia kwamba atazaliwa mtoto kutoka katika familia yako, akawa anakataa kile kitu. Kumbuka Zekaria sio mtu wa kawaida. Zekaria alikuwa ni kuhani ambaye anahudumu katika hekalu la Mungu takatifu kabisa.
Kuhani.
Na alipokuwa na ile siku alipotokea alikuwa kwenye zamu. Yaani ni kama mchungaji leo alikuwa kwenye huduma, yaani ni kama mchungaji leo kuwa kwenye, yani siku ya Sabato kuwa kwenye zamu ya kuhubiri kabisa.
Alikuwa kwenye huduma. Tunajiandaa kwenda.
Kwenda kufanya huduma. Akiwa kwenye huduma takatifu pale, akiwa zamu, Zekaria ndo alitokea. Labda ningedhani au msikilizaji ungedhani kwamba huu ungelikuwa wakati wa kumtegemea Mungu na kumwamini Mungu sana na kuamini maneno yake. Zekaria hakuamini. Ndipo baadaye malaika akamwambia kwamba sasa utakuwa bubu mpaka miezi 9 atakapozaliwa huyu. Ndipo Mungu ndipo utakapokuwa ndipo utakapoweza kuzungumza tena.
Mtaongea tena.
Mungu amekuwa hana mchezo. Ndio nimesema kwamba Mungu amekuwa hana mchezo kwa watu ambao hawamwamini. Yaani watu ambao haumwamini Mungu, haumtegemei au haumtegemei Mungu. Kwa maana nyingine unapokuwa unasema kwamba haumtegemei au unapokuwa unadhani kwamba kuna vitu unavyoweza kuvifanya, maana yake ni kwamba haumtegemei Mungu, unaweza kujifanyia mambo yako wewe mwenyewe kwa kila kitu.
Mwenyewe.
Ndicho ambacho kilitokea kwa Yakobo. Ilibidi Mungu amuonyeshe kwamba unapaswa unitegemee.
Lakini kwa kesi ya Yakobo na Zekaria, naona Zekaria ilikuwa effective immediately. Yaani amemaliza kuambiwa hapo hapo akawa bubu.
Ndicho kilichotokea. Na wakati wa pambano pia Mungu, Yakobo ili aweze kumuelewa vizuri Mungu, alipinduliwa na yeye pale pale tu katika mfupa wake.
Ila kwa utofauti ni Yakobo ilibidi ya struggle ili maanake kama ulivyosema alikuwa anapambana na ule umimi.
Yeah.
Ilibidi apigane mpaka kufikia sehemu Mungu akaamua kumpigisha magoti yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa amegoma kupiga magoti. Okay. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaenda kwenye pumziko kidogo. Tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu siku hii ya leo, kipindi kinachosema mweleka kati ya mbingu na dunia. Tumeangalia ilikuwaje mpaka ukafikia kutokea kwa mweleka huo, na ni matumaini yangu unaendelea kufuatilia kipindi hiki vizuri kabisa na unazidi kubarikiwa. Mimi Rebecca Dennis niko naye mchungaji Baraka Laizer siku hii ya leo. Karibu.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kitabu cha Dhahabu, na siku hii ya leo tunaongelea mada inayosema mweleka kati ya mbingu na dunia. Mimi ni Rebecca Dennis, niko naye Mchungaji Baraka Laizer. Siku hii ya leo tumeangalia hasa safari ya Yakobo kurudi nyumbani, na tumeona jinsi gani ama ni kwa nini alituma familia yake kwanza kwa makundi makundi, lakini pia tumeona mweleka huu ama mapambano haya ni yapi na yalitokeaje, na tumeangalia matokeo yake kwamba Yakobo aliguswa uvungu wa paja na malaika akateguka. Sasa tunaendelea na kipindi chetu, karibu ujiunge nasi. Mchungaji, baada ya Yakobo kuguswa uvungu wa paja, kwa namna moja au nyingine, pale aliposema sikuachilii mpaka unibariki, ndipo malaika akamwambia kama umepigana na wanadamu umeshinda na malaika pia. Akaambiwa kuanzia sasa hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Kulikuwa na umuhimu gani ama utofauti gani ya maana ya majina kati ya Israeli na Yakobo? Tuanzie hapo.
Ni wakati wa zamani, wakati wa Waebrania, ndio nianze kusema kwamba ulikuwa ni wakati ambapo wanajali sana juu ya majina, wanajali sana juu ya jina ambalo mtoto anapewa, na kwa sababu ilikuwa ina tafsiri, nadhani kuna wakati katika kipindi hichi niliwahi kueleza kidogo, ilikuwa ina tafsiri juu ya background ya mtoto, lakini pia na destiny, yani maisha yake mbele yatakuwaje.
Yes. Maisha yake ya baadaye.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama kutoa, unapompatia mtoto jina fulani unakuwa unatoa unabii wa vile atakavyokuwa, au unaeleza juu ya kile ambacho pengine umekipitia wewe kama wewe sasa hivi, amini kwa wakati wa nyuma.
Au wa maisha yake. Historia.
Kwa hivyo Waebrania walikuwa wanajali sana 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 juu ya majina, na jina moja linaweza likawa na tafsiri kubwa sana. Ndio maana kwa sababu ya ishu ya jina, nitaanza kueleza mbele kidogo. Kwa sababu ya ishu ya jina, Yakobo hakutaka mtoto wake wa mwisho atafsiriwe kwa lile jina ambalo mama yake alikuwa amempatia kwa mara ya kwanza. Tunaosoma Biblia tutafahamu ya kwamba Benjamin hakuanza kuitwa Benjamin, alianza kuitwa kwanza Benoni, baadaye ndipo akabadilishwa akaitwa Benjamin na baba yake, kwa sababu mama yake ilikuwa ni katika wakati wa mwisho wa uchungu na akafa katika uchungu kwa sababu ya kumzaa Benjamin. Kwa hiyo wakati Benjamin amezaliwa akasema kwamba huyu ni mwana wa uchungu wangu, akasema ataitwa Benoni. Baadaye ndio huyu Yakobo akasema no, hapana, hataitwa Benoni lakini ataitwa Benjamin, sio mwana wa uchungu, atakuwa mwana wa nguvu zangu.
Uchungu.
Yani Yakobo yeye sasa akawa anasema hivyo. Kwa hiyo ni kwa nini alifanya hivyo? Ni mhanga wa jina, kwa sababu jina hili Yakobo lilikuwa linamaanisha kama mtu mjanja, yani trickster, mtu ambaye ni mjanja mjanja, mtu manipulator, mtu ambaye anaweza kubadilisha badilisha vitu vikaonekana. Unakumbuka alivyoenda kwa baba yake, vikaonekana kama ni halisia hivi, lakini sio halisia.
Kumbe sio halisia.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa maana yake. Sasa ilibidi Mungu ambadilishe. Israeli maana yake ni mtu anayependwa. Ni yeye anayependwa, na tunaona baadaye anakuwa taifa kubwa na ni taifa ambalo ni pendwa kabisa la Mungu. Yani Israel maana yake ni mtu pendwa kabisa wa Mungu, mtu anayependwa na Mungu. Kwa hiyo the one who is loved by God, yule ambaye anapendwa na Mungu, anayependelewa sana. Unaona sasa jina lake linabadilishwa kutoka kwenye mtu ambaye alikuwa tu mjanja mjanja, mtu anayeweza kubadilisha badilisha mambo, mtu ambaye anafanya tu vitu vyake yeye mwenyewe na kudhani ya kwamba kila kitu kilicho mbele yake ni cha kwake.
Mjanja mjanja.
Anakuwa sasa mtu anayependwa na Mungu, ambaye anamsikiliza Mungu na ambaye anayafuata yote ambayo Mungu anamwambia.
Sasa kitendo, tukirudi nyuma, kitendo cha Kupambana kwa Yakobo na malaika kilimtayarisha vipi Yakobo kukutana na Esau?
Unajua sasa nilisema hapo nyuma, ishu ya Yakobo alikuwa anaenda kupambana na ndugu yake, na alipokuwa anaenda sasa kupambana na ndugu yake, baadaye likamkuta hili hapa.
Mhm.
Wakati ameandaa vikosi na nini na nini, hapa sasa ndipo akapambana na malaika. Sasa akakutana na Mungu mwenyewe. Kwa maana gani? Tukiongea katika uhalisia ama katika namna ya kawaida, wewe umepambana na tayari umeshapewa jeraha, alafu unaona kama vile haujamaliza vita hapo mbele, unachokifanya ni nini?
Mhm. Mhm.
Utaendelea kupambana au utanyenyekea? Utakapokutana sasa huyo adui akajitokeza akaja kabisa, tayari umeshachakazwa, tayari umeshaumizwa, tayari una jeraha, hauwezi tena.
Mhm.
Sasa unadhani utafanya nini? Hakuna, katika hali ya kawaida hakuna ambacho utafanya. Ilimuandaa vipi? Ilimuandaa kutopambana physically, lakini ilimuandaa kunyenyekea kwa ndugu yake.
Okay.
Lile pambano ambalo alikuwa amepambana pale, na nimesema kwamba alikuwa anapambana na nafsi yake mwenyewe mpaka baadaye akanyenyekea.
Mhm.
Hilo lilikuwa linamuandaa kwenda kwa ndugu yake bila kuwa na akili kwamba eti atapambana na Esau au kwamba atampiga Esau.
Mhm.
Alienda akiwa anatambua kwamba yale yote ambayo alimfanyia ndugu yake ilikuwa ni makosa. Alimkosea ndugu yake. Kwa hiyo akaenda sasa kwa ndugu yake, sio kwa ajili ya kupambana tena, kwa sababu tayari ameshanyenyekea, tayari ameshabadilishwa, na siye Yakobo yule mpambanaji tena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni Yakobo ambaye anaweza kunyenyekea. Ni Yakobo ambaye anaweza ni mtu ambaye anaweza kunyenyekea. Amebadilishwa jina, amekuwa Israel, anaweza kunyenyekea, anaweza kwenda kwa ndugu yake. Utakumbuka, nakumbuka hata kile ambacho anakifanya kwenye sura ya 33. Sasa hapo tunapoingia kwenye sura ya 33, kile ambacho anakifanya.
Mhm.
Kumbuka Yakobo alikuwa anapambana huku, lakini kuna kitu ambacho Roho wa Mungu pia alikuwa anamfundisha Esau kule.
Esau. Mhm.
Wakati pambano linaendelea huku, Roho Mtakatifu pia alikuwa akifanya kazi kwa Esau. Maana Esau na yeye siye mtu naye, labda kwa sababu hatujaeleza sana habari zake, lakini naye si kwamba ni mtu mwepesi.
Mhm.
Esau tunakumbuka alikuwa ni mtu ambaye anachunga huko.
Mhm.
Esau hakuna kitu, ni kama Daudi, hakuna kitu ambacho hakupambana nacho katika kuchunga kule.
Mhm.
Unapozungumza juu ya simba, yani Esau alikuwa anapambana na simba na anawaua. Unapozungumza juu ya wanyama wote hao, sasa mtu kama anapambana na hivyo vitu, nadhani alikuwa anashindwa kupambana na mwanadamu kwa kawaida. Kwa hiyo na yeye bila shaka alikuwa anajipanga kwa ajili ya vita, lakini Roho wa Mungu alikuwa akizungumza naye kwamba sio wakati wa vita tena, ni wakati sasa wa msamaha kwa ndugu yake, ni wakati wa kukutana na ndugu yake, kusameheana.
Mhm.
Mtu ambaye kwa kweli tungekuwa na muda wa kueleza sana, tungeweza kueleza.
Mhm.
Wewe fikiria mtu kama anaweza kukaa miaka 7 kupambana ili apate kitu fulani, apate mke, baadaye akadanganywa juu ya huyo mke, akasema atakaa miaka 7 tena mingine.
Mwingine tena.
Hiyo roho sio roho ya kawaida. Wakati fulani kwa sababu ya tabia zetu ambazo ni chronic na ni tabia wakati mwingine zilizo mbaya, zilizo za dhambi, tabia za dhambi, tunaweza tukaona ni kitu kigumu sana kubadilisha. Lakini pale tu tunapojisalimisha kwa Kristo, tunaweza kuona kubadilika kwa tabia zetu kukawa kugumu.
Mhm.
Lakini tunapojisalimisha kwake, sawa na Yakobo alipojisalimisha tu sasa na kukubali, Mungu anaweza kutubadilisha. Na Mungu anapotubadilisha, tofauti inaonekana, tofauti inakuwepo, kwa sababu unaona Esau anapoenda anaona kabisa kwamba huyu sio wa kawaida.
Mhm. Mm. Tofauti. Sio yule. Mhm.
Badala ya kupambana naye sasa anayemkumbatia.
Hapo msamaha ama kupatana kwa Yakobo na Esau na ule msamaha, swala zima la msamaha wao unatufanya tuelewe nini kuhusu Mungu, lakini pia kuhusu swala zima la msamaha kwa ujumla?
Kama sasa kuna mtu ambaye angeweza angeweza kukataa msamaha au angeweza kuwa mkorofi ni Esau, kwa sababu ya kile ambacho alifanyiwa.
Esau. Yakobo, yes.
Tukizungumza kwa upande wake juu ya kile ambacho alifanyiwa, lakini pia kukumbuka, nataka tu nikumbushe pia kwamba na yeye kwa kuuza ule uzaliwa wake na nini, kwa kuna upande wake, lakini tunapozungumza juu ya kile ambacho amefanyiwa sasa na ndugu yake, angeweza kuwa mtu ambaye hawezi kusamehe kabisa.
Mzaliwa wa kwanza.
Hii inanifundisha nini? Hii inanifundisha lile fungu ambalo Yesu anasema samehe mara 7 70. Watu wengi huwa hatuelewi ile fungu vizuri. Watu wengi huwa hatuelewi hiyo kauli kwamba samehe mara 7 70. Yaani Yesu alichokuwa anamaanisha ni kwamba ni kusamehe countless, yani kusamehe bila ya kuhesabu kwamba nimesamehe. Unajua naweza nikakukosea, na ninapokukosea Rebecca, kesho tena labda nikakukosea, wakati mwingine tena labda nikakukosea. Ndio hicho Yesu alichokuwa anakieleza, sio tu ile kukukosea mara moja alafu baadaye tu
Unahesabu ikifika mara 70 unamwambia Mungu mimi hapana.
Sasa kumbuka Yesu alichokizungumza hapo kwamba mara 7 70. Lakini kitu kingine ambacho tunakijifunza kutokea hapo juu ya msamaha ni kile ambacho Mungu mwenyewe anakifanya. Nimesema kwamba yule aliyekuwa anapambana, nimesoma lile fungu la Yohana, yule ambaye alikuwa anapambana na Yakobo pale ni yule ambaye ni neno aliyefanyika kuwa mwili. Alafu akaja kwetu akakaa pamoja nasi, ndio huyo neno. Ndiye aliyekuwa anapambana na Yakobo pale. Kumbuka kwamba ndiye huyu neno ambaye anatoa msamaha wa dhambi. Na pale pale anatoa msamaha wa dhambi kwa Yakobo. Pale pale anatoa msamaha wa dhambi kwa Yakobo. Na tunachojifunza ni nini? Tunachojifunza ni kwamba ikiwa kile ambacho tunapambana nacho, yani nafsi, tunapopambana nacho, maana hiyo ni vita ambayo tunapambana nayo kila siku, nafsi zetu, kwamba ule umimi kuushusha chini ili Roho wa Mungu na Kristo mwenyewe akae kwetu, yeye ainuke wakati wote. Hicho ndicho ambacho tunapaswa kukifanya kila siku. Sasa tunapokazana kulifanya hilo jambo, tunapokazana kila siku kulifanya hilo jambo, maana yake ni nini? Kusalimisha madhaifu yangu, kusalimisha dhambi zangu, kumwomba Kristo anisamehe kila siku. Sasa anaponisamehe, kama Kristo yeye mwenyewe anaweza kunisamehe mimi, ina maana mimi ninapaswa kuwasamehe wengine pia. Kwa hiyo baada sasa ya kufundishwa msamaha, Yakobo anaenda kukutana na Esau. Na anapokutana na Esau, Esau anaona kabisa kwamba huyu bwana amebadilika, sio wa kawaida kabisa. Na yeye anakuwa na mguso wa tofauti. Anapopata huu mguso wa tofauti, anakuwa anakusamehe. Kwa hiyo msamaha unakuwepo pale. Hichi ndicho ambacho tunajifunza pia, ya kwamba na sisi tunaposema kwamba hatusamei ama tunapohesabu makosa ya wenzetu kila siku, labda mtazamaji ambaye anatutazama wakati fulani, unapojiona kwamba unapomuona mwingine kwamba hastahili msamaha wako, ndivyo unavyoonyesha kwamba na wewe haustahili msamaha kwa Mungu.
Haustahili msamaha wa Mungu. Yes. Sawa. Hapo nimeelewa. Mchungaji, tulikuwa tunafunga kipindi chetu. Je, Mungu bado anatutokea sisi physically katika mapambano yetu? Anajiweka kupambana na sisi physically?
Leo tunapambana katika pambano la kiroho, na nataka tu nieleze kitu fulani hapa kidogo ambacho nimekuwa na shauku sana ya kueleza jambo hilo, hasa nilipokuwa nasoma hii sura juu ya hili pambano. Unakumbuka wakati fulani kwenye kitabu cha Yeremia, labda nisome, niruhusu nisome kidogo kitabu cha Yeremia sura ile ya 30. Yeremia sura ya 30, kuna kitu ambacho kinaelezwa pale, na sisi nitamalizaje hichi kipindi bila kueleza jambo hili, kwamba katika wakati huu wa mwisho tunaoishi, tufahamu kwamba tunaishi katika wakati gani.
Tufahamu kwamba dunia hii inatupeleka wapi na sisi ni watu gani, tunapaswa kuishi kwa matumaini. Hayo matumaini ni matumaini ya namna gani?
Yeah. Mhm.
Kutokea kwenye hili pambano ambalo Yakobo alikuwa anapambana.
Mhm.
Tunasoma katika kitabu cha Yeremia sura 30, nikianza kusoma kuanzia lile fungu la 5, anasema maana Bwana asema hivi, tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu, wala si ya amani. Ulizeni sasa mkaone kwamba mwanamume aona utungu wa uzazi, mbona? Basi ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zote zimegeuka rangi. Hili fungu la 7 ndio ambalo natamani kulisoma. Ole, maana siku ile kuu, siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo.
Yakobo.
Tumesoma, tumejifunza hapa habari za Yakobo alivyokuwa anapambana.
Mhm.
Ninajifunza kitu fulani. Tunafahamu kama Wakristo taabu ya Yakobo, taabu ya Yakobo imeelezwa wakati fulani, taabu ya Yakobo, taabu ya Yakobo.
Mhm.
Taabu hii ya Yakobo ilikuwa ni ipi? Inafananishwaje na kwa nini inasemwa katika pia nyakati hizi ambazo tunaishi?
Mhm.
Taabu ya Yakobo ilikuwa ni kile ambacho nimekisema kwa wakati wote, niseme almost kipindi chote hichi nimeeleza vile Yakobo alivyokuwa anapambana, vile Yakobo alivyokuwa anang'ang'ana, alivyokuwa anapambana. Kumbe alichokuwa anakifanya ni nini? Alichokuwa anakifanya ni kupambana na ile self yake yeye mwenyewe. Sasa taabu ya Yakobo ni wale wote ambao kwanza kabisa watasimama katika wakati wa mwisho kupambana na wema.
Mhm.
Wakati wema na uovu utakapokuwa unapambana na utakapodhihirishwa kwa wazi kabisa, wale ambao watakuwa katikati kuchagua kati ya wema ama uovu, na wale wote ambao ni wa Mungu wanapochagua wema, uovu utakuwa ukipambana dhidi yao.
Au. Mhm.
Kwa maana gani? Ile siku pale wakati Yakobo alipokuwa anapambana pale, alikuwa kwenye uwanja wa vita yeye peke yake. Tutambue hivi kwamba leo katika dunia hii tunapopambana katika vita ya kiroho, ni wewe peke yako.
Mhm.
Yaani ni mimi peke yangu ndiye ambaye ninapambana, ni wewe peke yako ndiye ambaye unapambana.
Napambana.
Ni wewe peke yake ndiye unaingia kwenye hiyo tabu wewe mwenyewe.
Mhm.
Na hapa inasemwa wazi kabisa kwamba hiyo tabu hakuna budi kila mmoja kuipitia katika wale wote ambao wanaishi katika nyakati za mwisho.
Lazima apitie. Mhm.
Kuna na ushindi unaahidiwa, ushindi unapatikana, ushindi unaahidiwa.
Sana.
Ninaomba tu nisome jambo fulani hapa nilikuwa nimeliweka ili niweze kumsomea msikilizaji. Limeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini natamani nilisome alafu nitalifasiri. Kwamba katika wakati huu tunaoishi wanahitajika watu wa namna gani, sawa na lile pambano ambalo Yakobo alikuwa akipambana.
Mhm.
Tunaelekea katika ule wakati wa taabu ya Yakobo. Anasema hivi huyu mwandishi Ellen White, tunaposoma hichi kitabu anasema hivi, na ninanukuu, the greatest victories to the church, yani ule ushindi katika kanisa, of Christ or to the individual Christian are not those that are gained by talent or education, by wealth or the favor of men.
Mhm.
Yani wale wote ambao wanakuwa na ushindi au ule ushindi katika kanisa la Mungu, sio kwa wale ambao wana elimu au wale ambao wana talanta na karama nzuri au wale ambao wana fedha au wale ambao watu wanawaona kwamba wana kibali machoni pa watu ama wana influence, naweza kutumia lugha hiyo kwa leo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sio hawa. Anasema they are those victories that are gained in the audience chamber with God when earnest agonizing faith lays hold upon the mighty arm of power.
Mhm.
Yani ule ushindi ambao unatakiwa ama ambao unaonekana ni kwa wale wote ambao wana wakati maalum sana, yani wana audience chamber, wana Wana sehemu maalum pamoja na Mungu, sehemu maalum pamoja na Mungu. Alafu anasema wana ile agonizing faith, yani ile imani ya kujiumiza tuseme, au kule kujikana nafsi kabisa kwa dhati. Huko ndiko ambako kunaelezwa hapa. Kwa hiyo hiyo ambayo inapelekea nini? Ambayo inapelekea kujisalimisha katika nguvu za Mungu. Kumbe kuna mahali ambapo tunapaswa kujisalimisha. Kanisa linapaswa kuwa hivyo, ndivyo ambavyo anaeleza. Kanisa linapata ushindi ikiwa tunaweza kujisalimisha tu katika nguvu za Mungu, ambapo hapo ndio penye ushindi. Kwa hiyo kwenye ushindi sio elimu, kwenye ushindi sio mali, kwenye ushindi sio kupata favor kwa watu. Ushindi unapatikana kwa kujisalimisha kwa Mungu peke yake. Na anasema huo ndio mkono wake wenye ushindi. Alipojisalimisha Yakobo, alipojisalimisha ndipo ilipotangazwa kwamba umepambana na wanadamu, umekuwa ukipambana na wanadamu, leo umepambana na Mungu na umeonekana kushinda.
Kushinda.
Na ushindi huo unatangazwa kwa wale wote ambao watajisalimisha chini ya mkono wa nguvu, wenye nguvu wa Mungu.
Amina.
Baba mwema mtakatifu wa mbinguni, asante sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa wema wako na baraka zako katika maisha yetu. Pambano la Yakobo ni pambano langu, ni pambano letu sote. Tunaomba utusaidie kushinda ule ubinafsi, kuishinda ile nafsi ya ndani ambayo wakati mwingine ina kawaida ya kuinuka dhidi ya wewe Kristo. Ndani ya mioyo yetu, ndani ya moyo wa mtazamaji anayetutazama, wewe uinuke kuliko kale kanafsi ambako wakati mwingi huwa kanainuka dhidi yako. Tusaidie, na siku baada ya siku tuwe washindi dhidi ya pambano hilo ambalo tunapambana. Ushindi umeahidiwa, tusaidie kujisalimisha katika mikono yako, lakini utusaidie kufahamu na kuelewa kwamba si kwa nguvu zetu tunapata vitu ambavyo tunavipata, lakini ni kwa nguvu zako. Wewe ndiye ambaye unatuwezesha na ni kwa neema yako peke yako. Asante kwa baraka zako, tujalie neema yako katika maisha yetu. Mbariki mtazamaji kwa namna ya pekee, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Hadi kufikia hapo, kipindi cha Kitabu cha Dhahabu hakina la ziada kwa siku hii ya leo. Kumbuka tumekuwa tukiangalia sehemu ama mada inayosema mweleka kati ya mbingu na dunia. Na tumeona mbingu hiyo ni malaika, lakini pia dunia ni Yakobo. Ni kwa mfano tu wa kutumia, tumetumia katika mada hii ya leo. Tumeona pia kuhusu msamaha ambapo Esau alimsamehe Yakobo akapatana kama ndugu. Lakini zaidi ya yote tumeona namna ambavyo Mungu anaweza kutumia namna yoyote kutunyenyekeza kufika katika ile sehemu ambayo anataka tuweze kufika. Kumbuka ulikuwa nami Rebecca Dennis nikiwa naye Mchungaji Baraka Laizer kwenye kipindi cha leo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.